It that this is a plot, and we said it a long time ago, to create confusion, to create sideshows, to confuse our members. But luckily, our members are very clear on where we are going as a party and how.
Naam, karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, viongozi wa ODM kina Gladys Wanga pamoja na Oburu Odinga sasa ndio wanakuja kujutia ni kwa nini hawakumsikiza Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Sasa ODM imeanza kuanguka, William Samoei Ruto ameanza kuimeza hii ODM, ndio ameanza kumkimbilia Edwin Sifuna ili aweze kuikomboa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa ndani ya broad based government, huku sasa Oburu na Wanga wakimgeukia Sifuna ili aweze kuikomboa ODM, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, Edwin Sifuna kwa kipindi kirefu amekuwa akiwaonya kina Gladys Wanga na Oburu Odinga wasikuwe na tamaa, kwa sababu mwisho wa siku ni wao watakuja kujutia. Sasa siku imefika na wamekuja kuona njama ambayo imekuwa ikipangwa na William Samoei Ruto ili kumalizana na hiki chama cha ODM. Na Gladys Wanga baada ya kuona ya kwamba mambo yameharibika, sasa ameanza kuvuta kamba na upande wa kwake. Kule Luo Nyanza hataki mambo ya UDA, hataki mambo ya William Samoei Ruto. Na sasa atafanyaje hivyo akiwa peke yake? Lazima atafute ODM ikuwe kitu kimoja, ndiposa ODM kitu cha kwanza iweze kulinda zile ngome zake za kisiasa zisije zikachukuliwa na UDA. Walidhani ya kwamba wangefanya kazi na William Samoei Ruto kwa njia ya amani bila UDA kuingilia siasa za kule Luo Nyanza, lakini unaona sasa huyu Gladys Wanga ndio wa kwanza kabisa kujutia ni kwa nini walimsukuma Edwin Sifuna kumuondoa ndani ya ODM, kwa sababu hapo ndio ODM ilipo sasa hivi, hapo tu ndio matumaini yao ya mwisho yapo. Lazima wamtafute Edwin Sifuna, lazima wafanye kazi kwa pamoja ili waweze kurudisha ili jina la ODM. Ni wao kwa tamaa zao, sijui ni nini ambacho kilikuwa kimewasukuma mpaka wakaamua kumuondoa Edwin Sifuna pale ndani ya ODM kama katibu mkuu, lakini ni jambo ambalo liko wazi kabisa. UDA imechangia pakubwa kuondolewa kwa Edwin Sifuna, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi akiwemo Samson Cherargei ambao kupitia kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanasema ya kwamba watamuondoa Edwin Sifuna kama katibu mkuu, watamuondoa Edwin Sifuna kama minority whip pale kwenye Senate. Hayo ni mambo ambayo watazamaji wangu tulikuwa tunajua kabisa yamechangiwa pakubwa na UDA, lakini je, mahali imefikia hivi, Wanga, Oburu wako tayari kuruhusu ODM ipotee ama watamtafuta Edwin Sifuna? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Wanga ambaye mara ya kwanza kabisa alionekana kusema kwamba wako ndani ya broad based government, wako hapo na hawatoki mpaka mwaka wa 2027. Lakini sasa hivi unaona wamekuja kufunguka macho na kuona kweli hapa sisi tunapotea, tunapoteza chama, tunapoteza ground yetu, na mwisho wa siku kabla ya 2027 sisi tutakuwa hatuna mahali pa kukimbilia. Msimamo wa Edwin Sifuna, watazamaji wangu, ndio utakuja kufufua hii ODM baada ya kukuliwa ama kumalizwa na broad based government. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwa hivyo hatuwezi kuja hapa mchana jua ikiwa juu tuseme ya kwamba tunajificha ati hatuko ndani ya broad based government. Mimi nasema kama mwenyekiti wa kitaifa, tuko ndani ya ile broad based government, na hapo ndio tuko ndani. Na siku ambayo tutakuwa hatuko na situoni kama itakuwa hivi karibuni, tutamgoja Baba Raila Amolo Odinga ndio atakuwa na matamshi kama hayo. Kwa hivyo yule mtu yoyote ambaye anazungumza kinyume na ile mambo na maadili ya chama chetu atuambie hazungumzii chama, anazungumza kwa niaba yake yeye mwenyewe. Na atakuja atuambie kama wanachama ametumwa na nani, aseme hiyo mambo yenye anasema, kwa sababu tumesikizana na tumeelewana. Na mimi nataka niseme hivi, hii
Wakati ambapo tunaenda kusaini hii mkataba na Ruto, hiyo mkataba nimewaambia niliandika mimi mwenyewe kwa ofisi yangu bwana. Ukiangalia kipengee cha 3 ya hiyo mkataba, hawapendi nikiwakumbusha, hawapendi nikiwakumbusha MOU inasema nini. Your Excellency, we said that you must support devolution to its fullest. Number one, we must give the money that is responsible for all the functions that devolution zifike kwa ground. Hawezi kudevolve functions na haudevolve pesa, iko kwa MOU. Number two, tulisema we want timely release of money. We passed something called a disbursement schedule in the Senate. Ile inasema kila mwezi county zipate pesa ngapi. Treasury never follows that. Nikisimama niambie Mbadi, wewe ni CS wa Treasury, can you follow the disbursement schedule? Anaanza kulia, anasema Sifuna anamfinya. Iko kwa hiyo mkataba kwamba pesa ziongezwe kwa county government. This is the article 3 of the MOU that I wrote. And it says, Governor, that in this financial year hatutakubali kama family of devolution anything less than 450 billion Kenya shillings. Wakati unakaa unaniambia ati 405 billion ndio unatuma, Mheshimiwa Mbadi, hiyo ni kukiuka mkataba kati ya ODM na UDA. Hiyo mkataba haikuwa ya kupea watu wetu kazi, ilikuwa ya kuhakikisha kwamba nyinyi haswa ambao mmebeba mzigo mzito katika taifa letu mnaweza kupata.
Senate saa hizi, wiki ijayo tunaanza kudebate ile fourth generation revenue sharing formula. Baada ya miaka 5 ile formula ya kugawanywa pesa kwa makaunti huwa inabadilishwa.
Na mtazamaji, kwa kweli kama kina Gladys Wanga pamoja na Oburu hawangekuwa wanamtegemea Edwin Sifuna, leo hii basi wangekuwa wamemuondoa kabisa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini unaona vile ambavyo wanajikokota kutomuondoa, wanajua vile ambavyo wanampima William Samoei Ruto, na mwisho wa siku William Samoei Ruto ameanza kuonyeshana true colors, ni nini ambacho anataka kukifanya na hiki chama cha ODM kama sio kukimaliza kabisa. Leo hii kama wangekuwa wamedhubutu kumuondoa Sifuna kama mwanachama ama katibu mkuu wa chama cha ODM, wao ndio wangekuwa wamepoteza, kwa sababu Sifuna hakuna vile ambavyo angerudi kwa hiyo ODM, na mahali ambapo wangeenda hapo ndio angeenda na supporters wote wa ODM, hapo ndio angeenda kujenga ground, hapo ndio angepeleka kura zote kutoka kule Luo Nyanza. Sasa kibarua kiko kwa Oburu pamoja na Gladys Wanga, wanyenyekee warudi kwa upande wa Edwin Sifuna, kwa sababu hapo tu ndio kuna uwezo, ndio kuna nguvu ya kukabiliana na William Samoei Ruto kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini endapo wataendelea kukaa kimya, mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu ukiona William Samoei Ruto imefikia mahali yeye anataka kufront candidates kule Luo Nyanza, ili hali hata wao wenyewe watu wa ODM hawajaanza kufront candidates kule Rift Valley. Ni jambo ambalo linaleta maswali mengi kuhusiana na njama ya William Samoei Ruto kutaka kufanya kazi na ODM ama anataka kuimaliza. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi vuta nikuvute ambazo zinazidi kuingia pale ndani ya ODM kuhusiana na hii broad based government. Lakini cha kufurahisha ninavyoona sasa hivi ni kama wameanza kuona ya kwamba wamekuwa wakipotoshwa na hii broad based government, kwa sababu hata baada ya kutengenezwa kwa hii broad based government, the 10 point agenda mpaka siku ya leo hazijaweza kutengenezwa, hazijaweza kuwa implemented. Na unaona ni kama kina Oburu Odinga hawakuwa wamefunguka macho hapo mbeleni, walikuwa tu wanaendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto. Mtaendelea aje kama the 10 point agenda hazijaweza kukamilishwa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kama unaona ni vyema kina Gladys Wanga wajiunge na timu ya Linda Mwananchi ili kuendelea kuimarisha chama cha ODM na kuhakikisha kwamba wanalinda ground yao kule Luo Nyanza. Kabla sija kutamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.